Bi Sandra bwana ndo yule mama yake kabisa Diamond ambaye anajulikana kwa jina la Mama Dangote. Mama Dangote bwana, huyu ni yule mama yake msanii mkubwa hapa Afrika ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz. Lakini tukumbuka ya kwamba mwanamama huyu amekuwa ni mama ambaye anashutumiwa sana kutokana na maamuzi yake, yaani ana yale maamuzi yake mwenyewe yale, ama yale maneno ambayo anajisikia mwenyewe kuongea, anaongea kutokana na yule mwanamke yoyote ambaye atakuwa na mwanae, yeye akiamua kuweka figisu figisu yoyote anaweza kuweka. Tumeona mwanamama huyu amekuwa akishutumiwa sana kutokana na mambo yake ambayo anafanya, yaani na watu wengi wamekuwa wakisema mwanamama huyu ndio yule mama ambaye anafanya ndoa za unyumba wa mwanae unaweza kuvunjika, yaani wale wanawake ambao wanakuwa wanaishi na mwanae akiwemo Zari, akiwemo TanashaDonna, watu wamekuwa wakilalamika kama yeye ndiye ambaye anaweza kuvunja unyumba wa mwanae. Hayo si maneno yangu jamani, ni watu ndo wanasema hayo. Lakini bwana mwanamama huyu leo, mwana Bi Sandra huyu ameweza kusema ya kwamba kutokana na zile skendo ambazo zinasemekana kwa sasa hivi ya kwamba Zari the Boss Lady ndiyo mwanamke ambaye anaenda kuolewa na Diamond Platnumz. Lakini bwana Bi Sandra ameweza kusema ya kwamba yeye kwa sasa hivi hawezi kumchagulia mwanamke yoyote mwanaye, kwa sababu mwanaye ndiye mwenye maamuzi ya kuwa na nani na nani awe na nani. Lakini maneno haya ya Bi Sandra bwana ameweza kutupa question tag kidogo, kwa sababu tunamjua Bi Sandra vizuri kutokana na maneno yake hayo. Tunajua Bi Sandra ni mtu ambaye ana figisu figisu nyingi. Inakuwaje leo anaweza kukubali from nowhere Zari the Boss Lady aweze kuolewa na mwanaye? Amesema ya kwamba Zari the Boss Lady ni mkwewe na kitu chochote ambacho anakipenda mwanaye na yeye lazima akipende. Yaani tunda lolote ambalo mwanaye anapenda kulila na yeye basi yupo lazi kumkubalia mwanaye aweze kula, kwa sababu mwanaye ndiyo mwenye maamuzi yote. Na ameweza kusema kama yeye ameweza kusema ya kwamba anataka kumuoa Zari, basi yeye yupo tayari kumpokea Zari kwa mikono yote miwili na yupo tayari kufanya chochote ili aweze kumfurahisha mwanaye kwa sasa hivi, kwa sababu mwanaye umri unamtupa mkono sasa, ana haki na yeye kuwa katika ndoa yake. Achane na maisha ya ustaa sana, na yeye pia anatakiwa kuwa katika ndoa. Basi kama ameamua kumuoa Zari ni vizuri sana, kwa sababu pia tukumbuke ni maneno yake Mama Dangote, naendelea kunukuu, amesema wakumbuke kwamba wana watoto kule kwa Zari, na wakiweza kuwarudisha watoto nyumbani pia ni vizuri kabisa. Kwa hiyo yeye yupo tayari kumpokea Zari kama mkwewe au kama yule mke halali wa mwanae Diamond Platnumz.
Lakini lazima ujue kabisa Mama Diamond Platnumz ndiyo mama na ndio mkwe wa Zari the Boss Lady pindi ambapo yeye atakuja kuolewa. Na Mama Diamond Platnumz ama familia ya Diamond Platnumz wote wanaonekana kabisa kumpenda sana Zari the Boss Lady, na hii yote ni kutokana tu kwamba bana, hauwezi kumchukia mtu ambaye ni tajiri. Tajiri siku zote hata umfanyeje, mwisho wa siku at the end of the day lazima utampenda tu. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za kweli wanajielewa, wanajibeba kinoma noma na wana mkwanja mrefu sana, ambapo kitu ambacho kinamfanya kila mtu kupendezewa na Zari the Boss Lady. Na kitu hiki hapa ndio ngao kubwa sana ya Zari the Boss Lady, kwa sababu yeye kama yeye sio maskini, ni mtu ambaye anajielewa. So ndio maana hata Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubali sana ama wakitamani sana mwanae Diamond Platnumz aweze kumuoa Zari the Boss Lady, kwa sababu ni watu ambao kama vile wana mechi sana na wote hawa hapa ni mabosi. Lakini Zuchu kama Zuchu lazima ujue kabisa ni mtoto ambaye ametoka kutoka kwa Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa, na tunajua kabisa Khadija Omar Kopa ni mtu ambaye anafunda vizuri, sio? So tuna imani kabisa Zuchu amefundwa vizuri, na ndio maana tunaona kabisa hata kama kweli amekuwa akideti na Diamond Platnumz, lakini amekuwa akifata ule ufundwaji kwamba mwanaume huwezi kumlazimisha wewe akuoe wala kumkataza aende akaoe sehemu nyingine. So Zuchu anaonekana kabisa kutoa 100% na moyo wake kufunguka 100% kwamba anaweza kwenda kumuoa Zari the Boss Lady. So Zuchu watu wengi waliamini kabisa kwamba labda angeweza kupinga kitendo cha yeye ambacho angeweza kwenda Diamond Platnumz kumuoa Zari the Boss Lady, lakini Zuchu anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana na akitaka kuona kabisa bosi wake ameweza kumuoa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady amekuwa na nyota kubwa sana na akipendwa mpaka na kina Zuchu. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akifurahia kwa Zuchu kutaka Diamond Platnumz amuoe Zari the Boss Lady. Lakini sasa kwa nini TanashaDonna Oketch aweze kuweka kipingamizi cha Zari the Boss Lady kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, hali ya kuwa TanashaDonna Oketch yeye kama yeye hawezi akatoa mwongozo wote kuhusiana na Diamond Platnumz kwa sababu yeye ni baby mama kama vile alivyokuwa tu Zari the Boss Lady. Kwa hiyo chochote kile ambacho Diamond Platnumz angeweza kuamua kuolewa kwa Zari the Boss Lady, TanashaDonna Oketch asingeweza kutia neno lolote lile, kwa sababu TanashaDonna Oketch kwanza anaonekana sasa hivi amesha move on, ameshakuwa na mambo yake. Kwa hiyo hata kama Diamond Platnumz ataamua kumwoa Zari the Boss Lady, hiyo hiyo kwake kusema za ukweli haitaweza kumsumbua wala haitaweza kumpa kichaa kile, kwa sababu yeye mwenyewe anaamini pia kwenye maisha yake ana fungu lake ambalo Mwenyezi Mungu yeye ndo ambalo atakuwa amemhesabia. Kwa hiyo binadamu yeye siku zote hawezi akaweza wala hawezi eti akaanza kushindana na Diamond Platnumz na kuweza kumpangia kwamba Diamond Platnumz kwa sababu hutaki kunioa mimi, muoe yule pale. Hiko kitu bana hakiwezi kutokea hata siku moja. Bali TanashaDonna Oketch yeye anaonekana kuwa na moyo mkunjufu na kuonekana kabisa akikubaliana na chochote ambacho Diamond Platnumz yeye mwenyewe kama ataweza kukiamua, basi anaweza kuamua, kwa sababu yeye kama yeye, sio kwamba yeye ndo Mungu wake ampangie kwamba Diamond Platnumz muoe yule ama muache huyu. So TanashaDonna Oketch ameonekana kukubaliana moja kwa moja na kusema okay, it is okay kwamba Diamond Platnumz amuoe Zari the Boss Lady au asimuoe, kwake yeye haina effect yoyote, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye ana maisha yake, ana mwanaye, anamlelea mwanaye, anaendelea kufanya mziki wake. Kwa hiyo chochote ambacho Diamond Platnumz anaweza kuamua, yeye anaweza kuamua sio kwa mpango wake, lakini eti hauwezi kusema eti TanashaDonna Oketch yeye kama yeye ataweza kukataa kitendo cha Diamond Platnumz kumuoa Zari the Boss Lady. Kusema za ukweli vitu kama hivyo vinakuwepo sana, lakini lazima watu waweze kuongea ukweli ambao upo, kama hivyo ambavyo wao ameweza kuona TanashaDonna Oketch. Lakini siku zote Alikiba pia amekuwa mmoja kati ya watu ama ya wasanii ambao amekuwa na busara sana, na always pia amekuwa hapendagi sana kupingitishaga vitu, lakini pia hapendagi kuongea vitu ambavyo vitakuwa negative kwa jamii, na ndio maana yeye kama yeye anaungaga swala kama hili hapa mkono kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wakioana it is not a big problem, lakini pia watu wanaweza kuvumiliana kwa kila kitu, kwa sababu ndoa ina matatizo mengi sana, na pia Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao tumeona pia wakiwepo katika ndoa na tumeona ndoa zilivyowasumbua, lakini tu kwa sababu Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli ni matured enough, ndoa yake mpaka sasa hivi tunaona ikiwa fresh, lakini Alikiba pia akisubiria kwa hamu ile ndoa ambayo ni ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwa sababu ni mmoja kati ya mtu ambaye anaonekana kabisa ku appreciate ama ku appreciate yale mahusiano ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Lakini bwana Harmonize amekuwa akichekesha sana na amekuwa akichekesha sana umati kwa sababu Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakisapoti sana kile kitu ambacho Diamond Platnumz ataamua kuwa nacho. So kitendo cha Harmonize kuendelea kusapoti kwamba Diamond Platnumz anaweza kumuoa Zari kama akiamua yeye kumuoa, kwa sababu yeye kama yeye amekuwa mtu wa kwanza kupenda pia mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, japo watu wengi walikuwa wanasema kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawapendi kabisa mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, lakini bana, kinachoonekana wazi ni kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana kitu ambacho chochote kile ambacho Diamond ataamua kukifanya, kwa sababu Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijielewa sana na ni watu ambao wamemtoa mbali sana Harmonize, Konde Boy, Konde Gang.
Hamisa siku zote ni mwanadada ambaye siku zote tunaona kabisa ni mwanadada ambaye yeye kashajiamulia kwamba bana, kama umeamua kufanya hivi wewe endelea kufanya tu. Kama umeamua wewe Diamond kumuoa Zari, wewe muoe tu, kwa sababu mimi mwenyewe pia nina maisha yangu. Halafu vile vile kama uligunduaga pia kuna siku Diamond alishawahi kusema kwamba Hamisa ameshakubali kwamba yeye kama yeye atabaki kuwa baby mama wa Diamond Platnumz, lakini pia akasema ni ngumu sana kwa Hamisa Mobetto kuweza kurudiana na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond ni mtu fulani hivi ambaye kusema za ukweli amekuwa akikela sana, na ndio maana Hamisa Mobetto hawezi kuzuia wala hawezi kuweka kipingamizi chochote kwa Diamond Platnumz kumuoa Zari the Boss Lady, kwa sababu ni mtu ambaye pia vile vile bora tu amuone Diamond Platnumz amemuoa Zari the Boss Lady kuliko vile ambavyo. Je, hawa watu wote kweli wanakubaliana kweli kweli kutoka moyoni kwamba Zari the Boss Lady anatakiwa kabisa kuolewa na Diamond Platnumz au anafaa kabisa kuolewa na Diamond Platnumz bila kipingamizi? Basi unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.